Vuna Daily inakuletea mizawadi kama yote ndani ya kapu la mazawadi. Piga nyota 150 nyota 80 alama ya reli kuvuna Daily.
Moja kati ya habari kubwa inayotrendi kwa sasa mtandaoni ni kuhusiana na Instagram live ya afisa habari wa Yanga Ali Shabani Kamwe akiwa na rais wa Yanga Hersi Said, ambapo hiyo inaonyesha kwamba kuna usajili mkubwa unakuja, ambapo wenyewe inasemekana wamebomoa nyumba jirani kwa maana Simba Sports. Lakini kubwa kuliko yote, wengi wamekuwa wakihusisha kauli hapa kama ni usajili wa Kibu Denis, kwa sababu Kibu Denis ndiye mchezaji ambaye Simba inataka kumuongeza mkataba, lakini amekuwa akiwakwepa kusaini mkataba mpya. Live yao ilikuwa hivi, na wanasema kuelekea msimu ujao mchezaji huyu atatambulishwa katika namna ya kipekee, yaani jengo opposite na la klabu aliyetoka watalikodi, alafu watapaka rangi za picha zake kama ishara ya kumtambulisha. Ukiangalia Dar es Salaam hii, jengo ambalo ni kubwa na liko opposite na jengo jingine ni Simba, mtaa wa Msimbazi. Tazama live hii hapo, unahisi ni mchezaji gani ambao Yanga wanatamba kwamba wamemsajili msimu huu kwa ajili ya msimu ujao?
Hapa. Sasa hivi agent kafika, tunaye hapa agent hapa. Soon 1700 bado watu 300 tu. Sasa hivi watu waliokuwa live wanapata breaking news. Umeelewa bwana? Alafu wengine kesho. 1700, 1700. Huyu tena aniomba namba. Achana masuala ya namba. Sasa hivi natoa breaking news, mwenyekiti friji bovu. Mimi siwezi kuvumilia mambo. Yaani mtandaoni kwa kuna fujo mimi nivumilie tangu lini? Watu jamani. Haya. Kitu iko. 1100. Ukatoka wapi huyu? Watu wenye rasta wanafuta nini huku? Haya. 1100 mjomba, na sasa hivi nafika hapo agent, watu wakuone. Ile sisi mambo yetu hatubahatishi. Mambo hayawezi kuwa na trend mtandaoni alafu mimi nikakaa kimya. 1900 sasa hivi. 1950, 1950, 1950, 1900. Mnashuka. Mnafika 600 mnarudi 400, mtagairi. Nimesema sasa hivi nawagea breaking news. Tutikise mji sasa hivi. 1900, 1989, 1900, 2020. Hey!
2020 wanachukua tena, ndio wanachukua wao.
2020.
Wanachukua tena.
Niliwaambia wakiingia live 2020. Sasa Azizi kafuta nini live zao? Azizi, your friend is here. 2000. Sasa jamani, ngoja kidogo kidogo. Niliwaambia breaking news. Niliwaambia nawagea breaking news. Engineer yuko salama. Hi. Engineer yuko salama. Niliwaambia akifika 2000 nawagea breaking news. Yuko hapa. Hi.
2000 gani?
So watazamaji wa live wamekuja 2000 hao. Wasalimie waambie engineer yuko salama jamani.
Njoo, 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 njoo.
Unawapa breaking news saizi? Bana engineer anataka tuge breaking news.
Haya.
Ehe.
Bana wakala kwa sababu nionyesha wakala yuko kwa Kibu D. Sijakuelewa. Hawa watu wa 2000 wameshafika?
Niliwaambia watu tukiingia live washaingia 2100 saizi na ngapi? Tunawapa exclusive. Ehe. Unawasha laptop? Mtu anasema huyo sio engineer, huyo sasa hivi ni professor.
Haki ya Mungu.
Bwana tumtambulishe leo leo au tusubiri kwanza? Maana mimi nina hamu, watu wanavyohangaika wao, mtu kapotea.
Bana, nikwambie kitu hapa. Kuna jana nilikuwa nimekaa na mtu mmoja akawa ananipa wazo la jinsi gani unaweza kumintroduce mchezaji mpya ambaye mchezaji atakuwa ni kwa ajili ya msimu ujao, sio msimu huu.
Msimu ujao.
I say it's a brilliant idea. Brilliant.
Wazo lake lilikuwaje?
Wazo lake lilikuwa kuna jengo saba na jengo kubwa, moja katika majengo makubwa hapa mjini.
Ndio.
Sasa sisi tutachukua jengo opposite yake, elewa. Halafu kutakuwa kuna ile sign kubwa yenye muonekano wa huyo mchezaji.
Ndio.
Sisi tutakwenda kukodisha jengo opposite ya hilo jengo. Halafu hilo jengo sasa ambalo tutakuwa tumelikodisha, tutabrand hilo jengo muonekano wa huyo mtu.
Sura ya huyo mchezaji.
Itakaa pale katika kipindi cha miezi 6.
Bwana, tumewapa leo breaking news.
Kuna usajili tutatambulisha. Kuna jengo moja lipo mjini maarufu. Sisi Yanga tutakodi jengo la upande wa pili. Alafu jengo la upande wa pili tutalipia miezi 6, tutachora picha ya huyo mchezaji. Kwa hiyo atakuwa anaangaliana naye 6 months.